Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Jamani, raha ma sio raha, shughuli tunayo na tunatamba nayo. Hehe, mambo ni mazuri sana. Tumeamka na good news ni kwamba Paula finally amepata kufunga pingu za maisha na mwanaume wake mupenziwe tajirie ambaye ametajwa kwa jina moja la Ali. Sijapata kinagaubaga kuhusiana na hii story, lakini ni story ambayo ni ya moto sana huko kwenye mitandao ya kijamii na ndoa imefungwa ya sirisiri. Kama unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii ya Paula na mama yake, utaona juzi tu zilisambaa video Paula akipakwa hina na watu wakawa wanajiuliza hii hina inahusu nini eh? Basi leo tumeamka tunaona mapicha picha tu, tayari ndoa imefungwa, mrembo ananywesha maziwa kama hivyo, shughuli imetaradadi. Lakini pia Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram kampongeza binti yake Paula akisema Mungu akutangulie katika maisha yako haya mapya, dada Paula, ukawe mke bora na sio bora mke, Mrs. Ali. Hehe. Hicho ndo kitu amekiandika Kajala kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anamtaka bibie Paula aweze kupokea baraka zake kwa kufurahia maisha ya ndoa ambayo anakwenda kuyaanza. Actually watu wengi sana pale kwa comment section wametiririka tena kwa namna tofauti tofauti, wengine wakiponda na kudai hii sio harusi bali ni video ya wimbo ambao utatoka hivi karibuni, na kwamba Paula ametumika kama video vixen na wala hakuna shughuli yoyote ambayo imetokea, huku wengine wakisema kwa vile ambavyo Paula ni mpania shughuli, wana uhakika kabisa kwamba hiyo shughuli siyo ya Paula na kwamba asingevaa hivyo alivyovaa. Na kusomea komenti za waja kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wakati nazisoma komenti za waja, weye pia nakupa fursa ya kutoa pia komenti yako hapo chini kwenye box la maoni, na nakuhakikishia napita hapo pia kusikia komenti yako. Kuna huyu amesema mbona ghafla sana, akaweka emoji za kucheka kama zote. Lakini pia Romy Jons kaka wa Diamond Platnumz na official DJ wa Diamond Platnumz naye amepita hapo kwenye comment section na kusema acheni uongo wasanii jamani. Sasa anamshushua Kajala kwamba wanachokifanya ni uongo na akamsihi waache uongo. Of course Kajala akamjibu Romy Jons kwa kumwambia kisa umenyimwa pilau acha roho mbaya. Anamwambia amenuna eti Romy Jons kwa sababu kanyimwa pilau na hiyo ni roho mbaya. Anachotakiwa tu ni kumpongeza Paula na sio kuponda kama hivyo. Kuna Mwijaku yeye pia hajaamini design fulani na amejibu kwa kusema nimekaa pale chini. Lakini pia kuna Dolvan amesema Famasiala ni mabibi na mabwana, wimbo utakuwa mzuri sana. Lakini Juma Lokole akasema tukutane Mlimani City. Of course wengi ukitizama komenti zao wengi hawaamini kama ni ndoa na waendelea kukataa wakidai ni video mpya wimbo ambao utatoka hivi karibuni. Kuna mwingine pia amesema hivi naota au macho yangu hayaoni vizuri. Lakini pia kuna mwingine anasema alimaliza shule kweli au masomo yalikataa, huyo kahoji hivyo. Lakini pia kuna mwingine amesema hii familia inafutuhi sana, akimaanisha ina drama. Hehe. Kuna mwingine amesema mashallah mashallah, huyo yeye amekuwa positive na amemsifia tu Paula. Lakini pia kuna mwingine anasema si alikuwa masomoni, lakini huyo pia anaulizia masomo ya Paula vipi, mbona ndoa ndoano? Okay, kuna mwingine hapa amesema mbona ghafla hivi jamani, mwezi mpya mambo mapya. Hehe. Watu hapo kwenye mshangao, maana ni kitu ambacho hawakukiexpect kabisa kutoka kwa Paula. Wanaona mauzauza, wanajionea tabu, wanajionea ya blue blue, wanajionea ya njano njano. Kuna mwingine pia amesema Kajala mbona Kajala bana kwa kupenda kutingisha kiberiti, hii lazima itakuwa nyimbo. Huyo pia anasema Kajala anaongopa, hakuna harusi hapo. Kuna mwingine pia amesema mambo imecheka sasa, Oh, lakini kuna mwingine, kwa hiyo Paula amezidi hadi mimi. Huyu anasema kazidiwa hadi yeye kuolewa. Lakini kuna mwingine pia amesema hongera sana Paula, Mungu akutangulie. Lakini pia kuna mwingine yeye pia ametoa komenti yake akisema mimi nilisema huu mwaka mbona kama naujua. Yeye anasema aliyajua haya yangetokea mwaka huu kwa sababu alikuwa ashayaona. Kuna mwingine amesema unabariki ya wengine, ya kwako imekushinda, si utasababisha mikosi mbaraka, unakuwa laana. Sisi wanadamu ni waajabu sana, na unakuta kuna mtu kashavunja ndoa, haya anapongeza ndoa za wengine kanisani, mahudhurio makubwa. Hujui wakamaanisha nini? Na mwingine pia amesema make hapo kwanza ncheke, halafu leo dabafua so sitocheka sana. Sasa dada Paula, wewe umeolewa afu Insta takuoda saa ngapi? Okay, kuna mwingine amesema ndio akae kitandani, huyo anahoji. Lakini kuna mwingine pia amesema watu mna siri sana nyie, da, siamini kama ni kweli. Anyway, comment zipo nyingi sana, ila tu kwa ufinyu wa muda naomba tafadhali niishie kwenye hiyo comment. Nikupe pia fursa wewe uliyetenga muda wako hapo, unaambie kwenye comment section unaamini hii ni ndoa kweli ama ni drama drama za Paula na Kajala wakiwa wanayafanya mambo yazidi kuwa mengi. Of course wengi wanasema ni nyimbo. So niambie wewe mtizamo wako ni upi kwenye hii harusi, lakini tumpe tu hongera Paula, iwe harusi siwe, kaweza kaweza tena kaweza sana. Ni kukumbushe kuendelea kubaki hapa hapa ukiendelea kusubscribe, like, comment, usisahau pia kushare kwa sababu fika ukifanya hivyo unakuwa umetisha sana kufanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau kabisa, tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine ili kuendelea kujuzana za moto moto kutoka vipande na sehemu mbalimbali. So kwa sasa sina la ziada zaidi tu nikutakie asubuhi njema na asante kwa kuendelea kuchagua Magic World TV for your trending habari na kila kitu ambacho huwezi kukipata pahala popote pale zaidi ya hapa hapa tu. Anyway, nikutakie asubuhi njema, tukutane wakati ujao. Nakupenda na kuthamini na pia nakuaga nikikwambia kwa heri.